Hawa nani wamekuja kuongea kama ni nani? Sasa sisi hapa mnatuona kwa ujumla wetu ni taasisi inaitwa Green Light Foundation, na si mara ya kwanza kuja hapa. Mwaka jana muda kama huu tulikuja kuongea na wanafunzi kama nyinyi ambao walikuwa wanataka kufanya mtihani wa form 4. Taasisi hii inajishughulisha na masuala ya kijamii, ni non profit organization, manake ni taasisi ambayo haipo kibiashara, ipo katika kusaidia jamii na inajihusisha na masuala mawili, swala la elimu ambalo ndo kama hivi ambao tunafanya sasa hivi na swala la afya. Tayari. Sasa baada ya kuitambulisha taasisi, nijitambulishe na mimi. Mimi ni kwa majina ni Isaka Uhuru Hemed. Kwa sasa ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika fani ya uhandisi wa mafuta na gesi, na pia ni member, active member wa hii taasisi ya Green Light Foundation, na pia ni miongoni mwa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi Zanzibar kidato cha sita mwaka 2019. Kwa hiyo ujio wetu hapa ni lengo kuu ni moja tayari, ni kuja kuongea nanyi, kuwapa hamasa, kuwapa maelekezo, kuwapa njia ya kufuata ili muweze kufanikiwa katika mitihani yenu na mambo mengine ya kimaisha. Tayari. Sasa ili kutokana na muda mchache niende moja kwa moja katika lengo kuu la ujio wetu. Lengo kuu la ujio wetu ni kuongea nanyi kama ndugu zetu, kama wanafunzi wenzetu, kwa sababu sisi ni wanafunzi japo katika level nyingine, kuongea nanyi kama watoto ambao wanatarajiwa kuja kuijenga hii nchi na kujenga taifa kwa ujumla. Tayari. Sasa jambo kuu ambalo kwa muda huu ambalo linawakabili ni kusoma. Tayari ni kusoma. Ni kusoma kwa namna mbili. Kusoma kwa ajili ya we mwenyewe kujiondoshea ujinga ambao ulikuwepo katika akili, sababu duniani na kwa sote tulikuwa hatujui, tayari tumejifunza tukajua tayari. Kwa hiyo kusoma ili uweze kujifunza, na pia kusoma ili uweze kwenda katika level nyingine, ili ukasome vizuri zaidi na ukasome elimu kwa upana zaidi, ili uje kuleta manufaa katika taifa letu na katika jamii yetu tayari. Kwa hiyo hata ukisikia hao madaktari, kuna mainjinia, kuna nani, wameanza huku huku, walisoma huku huku form 4 wakapasi, wakafaulu vizuri, wakaenda level nyingine advance au chuo, wakafaulu vizuri, wakaja kulitumikia taifa. Kwa hiyo kuwepo kwako hapa, chukulia kama ni fursa ya kwamba taifa linakutegemea, jamii inakutegemea, na hata wewe mwenyewe unatakiwa baadaye uje ujitegemee. Kwa hiyo musichukulie upande wa kuibeza hii fursa ya kuwepo. Muchukulie upande wa kwamba hii ni fursa tunayo, na hii fursa tukiipoteza tutakuja kuijutia. Tayari. Kwa hiyo Jumatatu inshallah tunaenda kuingia katika mtihani wa taifa kidato cha nne natumai. Sasa kwanza kabla sija katika hiyo kuhusiana na kusoma, kwanza nielezee huu mtihani wa kidato cha nne, huu mtihani wa taifa unakuwaje? Huu mtihani wa taifa kidato cha nne ni fursa kubwa sana. Tayari. Na ukiipoteza majuto yake utakuja kujuta miaka mingi sana. Na fursa kivipi? Kwa sababu mtihani wa taifa kidato cha nne as a candidate student unafanya mara moja tu. Ukiwa umeipoteza hii fursa hii, kuja kufanya tena ili uendelee na level nyingine, kwa sababu huwezi kwenda level nyingine mpaka upite hapa tayari. Yaani hii kwenye mfumo wa serikali ni cheti chako cha form 4 ni cheti cha mwanzo ambacho kinaanza kutambulika cha kielimu, ni cheti cha form 4. Hata kama mlisikia alivyoingia Magufuli tu serikalini kawatoa watu wenye vyeti feki vya form 4 ndio vilianza kuangaliwa tayari. Kwa maana hichi cheti cha form 4 msikichukulie kama ni kitu cha kubeza. Na kwa level yenu msitake cheti tu, mutake kufaulu kuanzia division 1. Tayari ndio naamini mkiweka malengo na mkijitahidi kufuata mikakati mtafaulu. Japo mnaona wiki moja ni muda mchache, lakini mnaweza mkafanya vitu vikabadilisha matokeo kwa hali moja ama nyingine. Tayari. Sasa hiyo ilikuwa nazungumzia kuhusiana na hiyo fursa yenu ya kwamba huu mtihani wa kidato cha nne muchukulie kama ni fursa na mupambane ili muweze kuitendea haki hii fursa. Tayari. Kuna wenzenu wanahangaika kufanya mtihani ya private mara tatu mara nne, mtu kumbe alishapoteza fursa mara ya kwanza as a candidate student. Sasa nakuja kuhusiana na jambo ambalo lina tufesi la kufanya huu mtihani. Na kwa experience yangu ni kwamba muda kama huu wanafunzi wengi wanakata tamaa. Inawezekana mtu akawa na content kichwani, anavyo vitu kavisoma vingi tu, lakini akaona mimi nitapasi kweli mimi? Mimi najiona kama sina kitu. Kitu cha mwanzo ninachowaseni ndugu zangu, msikate tamaa.
Yaani hapo unapojiona hicho unachojiona nakijua hicho, basi amini kwamba hicho kinakusaidia kufanya vizuri. Lakini sasa ili kikusaidie unatakiwa ukimaintain kiwepo, ukifanyie kazi na alafu uongezee na vingine vya ziada. Tayari si lazima uongezee vitu vingi, kwa sababu wiki moja si kubwa sana, lakini sio ndogo sana katika maisha ya kusoma. Tayari sio ndogo katika maisha ya kusoma. Unaweza ukasoma vitu vingi na vitu ambavyo vya muhimu zaidi, ambavyo mfano kama kwenye mtihani vina maksi nyingi vika kuhelp. Kwa jambo la mwanzo mnatakiwa msikate tamaa. Jambo la pili mnatakiwa muweke malengo. Mimi nasoma naenda kufanya mtihani, lengo langu ni kupata division 1. Nitapendelea zaidi tukiondoka hapa kila mtu akili yake inamseti, anajiandaa sasa hivi kwa kupata division 1. Wewe jiandae, fanya juhudi zako. Mungu naye ana riziki zake. Hata sisi mnaotuona hakuna mtu ambaye kajiwekea uhakika kwamba atafika kuja kuwa daktari au kuja kuwa mhandisi au kuja kuwa mwalimu, hakuna. Lakini alifanya juhudi, ameomba Mungu sana na Mungu akamsaidia. Tayari. Kwa hiyo na nyinyi mnatakiwa mpite njia hii hii. Kwenye elimu hakuna shortcut. Kama wewe nyumbani baadaye uje ufanye tu mtihani ufaulu, si rahisi hicho kitu. Tayari hakuna shortcut. Kwa hiyo lazima ufuate zile njia ambazo watu wanapita. Usome kwa bidii, udurusu masomo yako, uwe na nidhamu. Unajua zaidi, uwepo tayari kuwasaidia ambao hawajui, na wewe ambaye hujui, kiwango uwezo wako uelewa, sisemi kama hujui, nasema unakuwa uwezo wako uelewa tofauti na wengine, yani tofauti na yule ambaye anajua zaidi, lakini unajua nawe. Ni kwamba usione tabu, usione muhali, usione haya kumfuata anayejua. Ili mradi tu ili lengo lako la kumfuata pale liwe ni kujifunza, lisiwe lengo jingine. Tayari lisiwe lengo jingine, liwe na lengo la kujifunza. Nitatoa mfano. Mimi shule nilipokuwa nasoma, nilikuwa nasoma Lumumba pale. Ni kwamba kipindi kama hichi sisi kwa bahati nzuri ilikuwa tukiingia tu ile mwaka mtihani mnapangwa magroup kama form 4 au form 6. Yale magrupu inakuwa mwalimu mkuu anachagua kila katika wale ambao the best student, kila mmoja aongoze group lake. Na sasa kwenye magrupu anakuacheni mpange taratibu zenu za kusaidiana, lakini lengo la magrupu ilikuwa ni kusaidiana. Tulichokuwa tunafanya, mimi nilikuwa ni miongoni mwa mtu ambaye nimekabidhiwa group kwa sababu nilikuwa najitahidi kidogo. Sikuwa najua sana, lakini najua vitu vingi kidogo tofauti na baadhi ya wanafunzi wenzangu wengi. Sikuwa najua sana. Lakini sasa katika yale magrupu tulichokuwa tunakifanya sasa ni kuwasaidia wenzetu na kusaidiana. Muda mwingine unaweza kukuta wewe ambaye umechaguliwa kiongozi, kitu ukijui mwenzako ambaye anamuongoza yeye anakijua. Kwa hiyo ilikuwa ni kusaidia wenzetu na kusaidia. Na ilikuwa tunasaidiana kiukweli. Mpaka inafikia hatua yanatoka matokeo yote ya mtihani wa taifa. Katika mfano tunafa kwenye group langu ambaye kafeli, ilikuwa tupo watu watano group letu. Watu watatu wamepata division 1 na watu wawili ndio wakapata division 2, tena division 2 nzuri za kuendelea na chuo na kupata kozi nzuri. Kwa maana yake ni kwamba ile ushirikiano unaleta manufaa zaidi tofauti na mtu binafsi. Inawezekana ukisoma kivyako vyako unaweza ukafaulu, lakini ungeshirikiana na wenzako ungefaulu zaidi. Inawezekana wewe una vitu unavijua, wenzako yani una vitu huvijui lakini wenzako wanavijua, ungeshirikiana nao mungeshare vile vitu pamoja.
Kusoma mshasoma, na kama mwingine mnajazia jazia tusaidie, au sio? Kwa hivyo hofu kwanza pungueni, kwanza muaminini Allah. Mshasikia? Hofu yenu kidogo ipunguzeni. Hofu ya mtihani is natural, so kama nakwambieni muende kwa mtihani hamna hofu hata kidogo, nendeni na hofu yenu, lakini isiku overwhelmini mpaka ikakujazeni hofu mpaka mkawa mnasahau yale mliyosoma. Kwa hivyo nendeni, lakini muaminini Mwenyezi Mungu na muwe na confidence kama hicho hicho unachokijua is enough, au sio?
Unafanyaje? Ukiwa hujalifanya unafanyaje? Unapata dhambi. Kwa nini usipate dhambi? Hutaki kusoma. Eti unapata dhambi kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba talabul ilmu faridhatun ala kulli muslim. Kutafuta elimu ni faradhi juu ya Muislamu mwanamke na mme. Pia tafuta elimu popote japokuwa China, si ndio? Kwa hiyo nyinyi mko Kibele, sio China. Sawa hapo? Mfurahi sana kuwepo hapa. Kuna watu fursa hizo wanazitafuta lakini hawazipati kwa namna moja ama namna nyingine. Anatumai nyote ni form 4 na kesho kutwa inshallah mnaenda kufanya mitihani yenu, si ndio? Kwa Kwa hiyo kwenye mitihani kuna mambo mengi sana ya msingi ambayo myazingatie. Mimi nitashare madogo tu ambayo niko nayo. La kwanza, nasisitiza zaidi swala zima la kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndo jambo la msingi kwanza. Wewe soma, fanya vyovyote, kama humtegemei Allah huwezi ukafanikiwa. Kwa hiyo kwanza mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili, bidii zako. Bidii ndo zitakazo kuinua zaidi pia. Sawa hapo? Na la mwisho ni heshima. Tumefahamiana vizuri hapo, nidhamu. Mnakwenda kwenye mtihani, nadhani mtakutana na walimu ambao hawakusomesheni madarasani mwenu. Tayari hapo eh? Ni wasimamizi wa mtihani, supervisor, invigilator. Kwa hiyo ni watu sura ngeni. Tayari hapo. Kwa hiyo ukija ukiziona zile sura ngeni usije ukasema ah, hawa si walimu wangu, naweza kuwafanya chochote. Itakuja kukugharimu baadaye na utakuja kujuta. Tayari hapo. Kwa hiyo kuwa na heshima ama waheshimu wasimamizi watakaokuja kusimamia. Tayari hapo. La pili ni kwamba ukiingia kwenye chumba cha mtihani, just try to make dua, fanya dua kabla ya kujibu maswali ya mitihani yako. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa sababu kuna wanafunzi wa aina mbili. Kuna wanafunzi ambao wanasubiri nusra tu ya Allah, hawajafanya hata jitihada yoyote. Tayari hapo. Siku ya mtihani anakoga, anatia uso vizuri, hajaye hata kushika daftari, anategemea nusra ya nani? Utaipata kweli na hujafanya jitihada? Huwezi kuipata. Tayari hapo. Kwa hiyo fanya jitihada, hata ukiingia kwenye mtihani ukifanya maombi, basi Allah anakuitikia, si ndio? Jambo la tatu ni kwamba unapoingia kwenye mtihani, basi jaribu kuhakikisha unasoma maelekezo na sheria zote zinazokuhusu wewe mwanafunzi katika chumba cha nini? Cha mtihani. Sijui usiingie na simu, sijui vibomu, wamo watu wa vibomu hawamna huko? Mnajuana eh? Sura pia zinaonesha raha. Kwa majina tunajua eh? Na kizingua tunawataja. Lakini nategemea hamna wanafunzi wa namna kama hiyo. Tumeelewana vizuri hapo. Kwa hiyo jitahidi unategemea Allah na akili yako. Mambo ya simu kuingia nayo kwenye mtihani, sijui kibomu kuingia nayo, yatakuja kukugharimu na utakuja kujuta. Tayari hapo. Pia jingine ni jitahidi musome instruction ya maswali na ya pepa yako. Umeambiwa jibu maswali yote, basi fanya hivyo. Hujaambiwa jibu maswali yote, unafuata yale ambayo umeambiwa. Tumeelewana vizuri? Na unapokwama basi jaribu kumtafuta msimamizi wa mtihani akupe maelekezo. Mwambie mimi hichi sikijui, nafanyaje? Nimekwama instruction hii. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo jitahidi kujenga urafiki ama ukaribu na wale wasimamizi, na wala usiogope, kwa sababu wako pale kwa ajili ya kukusaidieni nyinyi ama kukusimamieni nyinyi kwa matatizo yoyote ambayo yataibuka katika eneo lile. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo instruction ni muhimu. Instruction ni muhimu kwamba usome kipengele hadi kipengele. Siku moja wanafunzi wa skuli fulani kule mjini walipewa mtihani. Walikuwa ujue kwamba uzembe wa kushindwa kusoma instruction. Kwenye ule mtihani instruction inasema kwamba don't answer anything. Usijibu chochote. Kwa hiyo ili ufaulu ule mtihani usiandike ki. Ushaikumbana na mtihani kama huo? Na mnaomba mkumbane nao. Lakini kwa akili za wanafunzi pia akikumbana na mtihani kama huo watakuwa hawajiamini. Watasema ah, instruction imekosewa, ngoja tujaze. Tumeelewana vizuri? You can't believe darasa la watu 100 kapata mtu huyu mmoja tu. Darasa la watu ngapi? 100 kapata mtu huyu. Skuli ya Hamamni ilikuwa. Mwalimu kawatolea tu don't answer anything. Tena pepa imejaa maswali, imesheheni vizuri, lakini ule uzembe wa kushindwa kusoma maelekezo ama instruction ya karatasi inasemaje, wanafunzi wakajaza wakatiririka, mwenye kujaza peji 3 4. Jamaa mmoja tu mashallah akapeleka kikaratasi chake hakina chochote, empty. Watu wakamwona kama nonsense, kumbe ndo alokula maksimia zote. Tumeelewana vizuri hapo? Sawa. Kwa hiyo umuhimu wa kusoma maelekezo ni jambo la msingi sana. Tumeelewana wanafunzi hapo? Hata sisi watu wazima inatukumba. Nakumbuka Bwana Ahmada, masuala ya incorrect incorrect. Tunaambiwa tujibu hivi, tunafanya hivi. Lakini kutokana na ile kushindwa kufanyaje kusoma maelekezo. Tunaposoma instruction ya maswali na ukaweza kufafanua nini swali linataka, the end of the day utafaulu. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo instruction Na pia nasisitiza usafi wa kazi zenu kwenye kuandika. Kuna watu wana hati mbaya sana, lakini jitahidi basi ziweze kufahamika. Msimamizi asivae miwani ama msainishaji asivae miwani wakati wa kusainisha. Jaribuni kutengeneza mazingira mazuri. Mbona mnachekana? Mnajuana eh? Siamini kwamba kuna mtu ana hati mbaya kiasi ya kwamba mwalimu amuulize mwalimu mwenzake hapa akakusudia nini. Tayari hapo. Tengeneza mazingira ya kazi yako nzuri, epusha kufutafuta. Tumeelewana vizuri hapo? Ni mambo ambayo yataonesha ishara kwamba wewe umekopilia, unafutafuta kila wakati. Tumeelewana vizuri? Epusha usumbufu. Nadhani siku ni chache, cha msingi ni kuweza kujitegemea na kuweza kujipanga vizuri kwa ajili ya mitihani. La mwisho ni kwamba kipindi cha mtihani nadhani kuna changamoto nyingi. Umemaliza mtihani, umetoka, umeenda kwenu, umelala, mtihani wa pili hujaamka, unajikuta umelose. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo napendekeza ukimaliza mtihani usiwe mbali na marafiki zako na wala usijitenge. Tumeelewana vizuri? Ni changamoto ambazo wanafunzi zinawakumba. Katoka mtihani wa kwanza akaenda zake kwao, pengine hata mama yake hajamuona, kajitia chumbani, kajifungia, kalala. Wenzake mtihani wa pili saa 8 labda hawamuoni. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo inabakia kwamba huwezi kufanya tena ule mtihani na somo ndo unakuwa umelifeli na huwekewi hata alama hata kidogo. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo unapomaliza mtihani kuwa karibu na wenzako around, muwe mnaonana, mnaonana. Tumeelewana vizuri hapo? Na nadhani mnajuana. Kadri unapokaa na mwenzako unamsoma huyu ni nani, huyu ni nani. Humuoni, unajaribu kuuliza na kumtafuta. Tumefahamiana vizuri hapo? La mwisho, umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Kwa hiyo shikamaneni kwa pamoja ili mufikie malengo yenu ambayo yamekuleteni hapa shuleni. Tayari hapo. Mimi sina zaidi ya kusema, niseme asante kwa kunisikiliza.
Wapigeni makofi. Mafanikio yoyote yanakuja kwa kushirikiana. Ni lazima sasa muondoshe tofauti zenu, muhakikishe kwamba mupo katika kivuko ambacho nyote dhamira yenu ni kufanikiwa. Kwa hiyo leave no one behind. Usimuache rafiki yako au mwenzako yoyote nyuma. Ukiona kabisa huyu akili yake ngumu hawezi kufanikiwa, mshike mkono mufanikiwe. Kufanikiwa wengi itapendeza zaidi. Kwa hiyo kuanzia leo nyote muwe marafiki, nyote muondoshe kwamba huyu namba moja, huyu namba mbili. Lazima kwamba tu tuna malengo kwamba sote tufanikiwe, na hiyo ndio itakuwa njia nzuri ya nyinyi kufanikiwa. Ila katika kipindi cha mitihani kuna ile tabia kwamba leo tunafanya mtihani wa biology, lakini baada ya kumaliza watu wanajizungusha kikundi pembeni, wanajadili na kusolve ule mtihani. Kwa hiyo iwe ni marufuku kwenu, mtihani mnapoumaliza uacheni, msiuguse. Jiandaeni na mtihani mwingine unaokuja. Kwa mfano, leo mnafanya chemistry, kesho mnafanya mathematics. Mkimaliza chemistry, achaneni nao ule mtihani. Umenifahamu? Kwa sababu unaweza kuja kupelekea kuwachanganya, huyu akasema mimi nimejibu hivi, huyu nimejibu hivi, wakati msainishaji hayupo na yeye ndio atatathmini kwamba nani amepata, nani amekosa. Kwa hiyo baada ya kumaliza mtihani wako wa leo, shughulikia zaidi mtihani wako wa kesho na mitihani mingine inayokuja, hapo ndo mtafanikiwa kabisa. Baada ya hayo, nipende sasa kutoa nafasi ya maswali nyinyi kuwauliza hawa. Kama una swali lolote, una changamoto, una ushauri au una kitu chochote ambacho ungependa upatiwe ufafanuzi.
Kwa majina naitwa Mohamed Hilal Mwadhin, mwalimu mkuu skuli ya sekondari Kibele. Ujio wa Green Light Foundation ndani ya skuli ya Kibele tumefurahia kwa sababu wameweza kupata midomo mipya ya kuzungumzia juu ya mafanikio au juu ya vipi wataukabili mtihani watoto wetu. Haya waliokuja nayo tunajaribu kuyazungumza siku zote, lakini tunaita lazima tupate watu ambao wamepitia hatua tofauti, role model, wamepitia changamoto tofauti na midomo mipya ya kuambia yale yale ambayo tunawaambia siku zote, kwani kitendo hicho kinawapelekea watoto waweze kubadilika.
Mimi nimefurahia sana kwa sababu Green Light ina malengo mazuri tu kwa wanafunzi wetu, na kwa vile ni wanafunzi ambao wanatarajiwa kumaliza kidato cha 4, hivyo kwa ujio huu kwa hakika tumefurahi sana. Lakini vile vile ujio wetu huu au ugeni wetu huu umetufanya wanafunzi kupata taaluma mbalimbali kupitia hiyo taasisi ya Green Light kwa upande fulani.
Kwa majina naitwa Yasir Hamad Shaibu. Ni mwanafunzi wa Kibele Sekondari Form 4. Jumatatu inshallah tarehe 23 Tunaingia katika chumba cha mtihani. Kwa kweli nimejiandaa vizuri tu, na hiyo inatokana na jitihada alizofanya walimu wangu kuweza kuniandaa, kuweza kunisomesha na kunipa mbinu tofauti za kuweza kujibia mtihani. Lakini vile vile ushirikiano baina yangu mimi na wanafunzi wenzangu vile vile unachangia kuweza kupata uaminifu na kutokuwa na hofu kutokana na nilichojiandaa ambacho naenda kukifanya katika mtihani unaokuja hapo Jumatatu inshallah. Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba nakushukuruni ujio wenu nyinyi hapa, kwa sababu sisi ni naweza kusema kama binadamu ni kama kuku, kwamba wanakuja watu tofauti, walimu wetu wanatuambia, lakini kila tukipata maneno kutoka kwa watu wa nje tofauti inakuwa inatuwezesha kuweza kuzidi, yani kuyazingatia yale maneno na kuweza kuyafanyia kazi. Kwa kweli tunashukuru sana ujio wenu nyinyi hapa, na tumekupokeeni vizuri tu, na Mwenyezi Mungu inshallah atakulipeni kwa ujio wenu huu.
Kwa jina naitwa Subira Hashim Abdallah, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 skuli ya Kibele Sekondari. Kuhusu mtihani wa siku ya Jumatatu utakuwa tarehe 23, nimejiandaa vizuri tu, pia na furaha kwa ujio wenu, na nashukuru sana kwani umenifanya niongeze confidence, kwani nilikuwa nafikiri kwa mtihani ni kitu kidogo tu, lakini then nimeona faida baada ya ujio wenu. Then katika chumba cha mtihani nimejipanga vizuri kutokana na juhudi walizozitumia walimu wangu, pia na juhudi zangu, pia na mashirikiano yaliokuwepo baina yangu mimi na wanafunzi wenzangu. Natumai tutafanya vizuri na tutafanikiwa katika mtihani.
Jina langu naitwa Ahmada Salum Suleiman, ni meneja wa elimu na afya katika taasisi ya Green Light Foundation. Na wakati tuliopo nao tupo katika kipindi cha kuzunguka mashule mbalimbali yaliyopo Zanzibar, mijini na vijijini, katika wakati wa kuwahamasisha sana vijana juu ya kufanya vizuri katika masomo yao, kwa sababu tunatambua kwamba wiki moja tu imebaki, ifikapo Jumatatu wanafunzi wa kidato cha 4 Zanzibar na Tanzania bara wataingia katika kipimo chao cha mwisho kufanya mtihani wao kumaliza masomo. Siku zimebakia chache, lakini tunatambua kwamba wiki moja inaweza ikaleta mabadiliko, na tunatambua kwamba kuna mambo ambayo yanahitajika yapandikizwe kwa wanafunzi katika fikra zao, kujiamini, kukabiliana na changamoto za kimitihani, lakini mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakawabadilishia matokeo yao katika kipindi ambacho kinachokuja. Kwa hiyo tunafahamu kwamba siku ni chache, lakini kwa namna ya kipekee kabisa tumeona tuchukue muda huo huo ili kuweza kuwafikia mashule mbalimbali, na leo tumezungukia skuli tofauti za mkoa wa Kusini na tunao grupu jingine limezungukia skuli tofauti za mkoa wa Mjini, ili kusudi tuwafikie wanafunzi wote, tuwahamasishe, tuwasaidie changamoto zao, tuwatatulie matatizo yao ili waingie katika mtihani ifikapo Jumatatu katika mazingira ya salama kabisa, wakiwa hawana hofu, ili waende wakafanikiwe. Green Light Foundation, dhamira yetu ni kuiona Zanzibar inafanikiwa pakubwa. Green Light Foundation, dhamira yetu ni kuiona Zanzibar wanafunzi wote wanapata Division 1 na wanafaulu vizuri. Na ndio maana tumefunga safari kuja hapa na maskuli mengine ili tuweze kuwasaidia. Na Mungu ni mwema sana. Mungu wetu wa mbinguni anaweza akatusaidia dua zetu zikafikia majibu mazuri. Kwa hiyo tunamuomba sana Mungu awasaidie sana vijana hawa wa kizazi cha leo katika kidato cha 4 na kidato cha 6 wakafanikiwe vizuri katika masomo yao ifikapo Jumatatu.
Kwa jina naitwa Habibu Hamis Usi, ni mwanafunzi wa chuoni mwaka wa 3 Muhimbili, nasomea udaktari. Leo tumekuja kufanya ziara kwa kupitia shirika la Green Light Foundation, na ziara yetu ime include kuwapa motisha na motivation wanafunzi ambao wanaenda kufanya kwa mtihani, hususan kidato cha 4 na kidato cha 6.